Hujambo na karibu mtazamaji wa Mshindo TV. Hii ni Mshindo Sports na hapa tuko mitaa ya Amani Mlingotini kwenye maskani ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Leo ni dabi ya Kariakoo na dakika 45 za mchezo zimekamilika, lakini si Simba wala Yanga ambaye ameona lango la mwenziwe. Hapa ninao mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans pamoja na Simba, wataelezea tathmini yao walivyouona mchezo kwa dakika 45 kwa kipindi hichi cha kwanza, nani ambaye amezidiwa ama wanaonaje dakika 45 za mwanzo zilikuwaje? Kijana, habari bwana.
Safi mkuu.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha za dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii. Wewe kwa tathmini yako unauonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mzuri sana leo. Hauna lawama ya refa, ukifungwa umefungwa leo.
Labda matumaini yako sasa kwa kipindi cha dakika 45 zilizoisha, matumaini yako unaona, je, Simba leo anaweza kutoboa mbele ya mtani?
Leo lazima tutoboe, iwe isiwe tutatoboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili?
Tusubiri matumaini mazuri yenye furaha moyoni. Kwani tuna uchungu mkubwa, muda mkubwa kuwa tunafungwa na watani.
Asante sana.
Asante sana.
Pembeni yangu pia nina mshabiki wa Young Africans, naye ataelezea kwa alivyoziona dakika 45 za kipindi cha kwanza. Habari?
Safi kabisa.
Labda tunataka kujua kwa ulivyouona wewe mchezo wa dakika 45 hizi za kwanza, umeuonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri, ila tu kidogo naona mna matatizo ambayo yanaharibu mchezo. Referee kidogo hajaelewa sheria zake kuzitumia vile inatakiwa kuzitumia. Kwa hiyo anaonekana kama ana balance baadhi ya vitu, lakini inaonekana ni madhara baadaye vitamkosti.
Dakika 45 zimekamilika na wewe una historia ya kufunga mtani mara tano mfululizo. Je, dakika 45 za pili unaona mtani ukimfunga tena?
Mtani ni wangu kwa sababu nikiangalia makosa ni madogo madogo tu ambayo yametokezea. Inaonekana kidogo upande wa midfield kuna mchezaji kidogo na mwisi ni moga wa game. Ushafahamu kidogo. Mwalimu anifanyie tu sababu moja ndogo tu pale, aniweke pembeni ya Andabwile, antilie kiungo ambaye anaonekana anaweza. Kazi itakuwa imemaliza kwa sababu kidogo anaonekana kati wamewini kwa sababu Andabwile kidogo anaogopa mchezo. Na hapo tu nikishamaliza nimemaliza kazi. Kosa ni dogo tu. Mwalimu anitoe Andabwile aniongezee kiungo mmoja kama Shehani, kama wengine yote, kama Conte, ili mradi issue itaenda kama kawaida.
Hii ni pressure ya dabi, na dabi siku zote inakuwa na matokeo ya muda mwingine inakuwa ni matokeo ya kufurahisha, muda mwingine inakuwa matokeo ya kushangaza. Je, wewe kama wewe endapo utapoteza mchezo wa leo, utachukuliaje matokeo ya leo?
Mpira kawaida, matokeo ni matatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Ushanifahamu? Lakini sitarajii na hana uwezo huo wa kunifunga. Nina kikosi kilicho bora.
Asante sana. Asante, nikushukuru.
Okay, poa.
Mtazamaji, nimezungumza na wanachama na mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club kwa kipindi hichi dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimekamilika. Si Simba wala Yanga ambaye ameona lango la mwenziwe. Tusubiri kuona, yetu ni macho na masikio. Tusubiri kuona dakika 90 zikikamilika, nani atakuwa ameinua kwapa, kwa maana amechukua ngao ya jamii hii leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025 pale Benjamin Mkapa Stadium. Hii ni Mshindo Sports na hapa ni Amani Mlingotini.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.